Na kabla ya hayo kujiri hapo jana, mgombea mwenza wa George Wajackoyah Justina Wamae wa chama cha Roots alitetea ukuzaji bangi ili kukwamua uchumi wa nchi, akisisitiza kwamba haunui kuwapa nafasi wananchi kuvuta bangi bali kwa sababu za kiuchumi na kiafya. Aidha, mgombea mwenza wa David Mwaure Ruth Mucheru Mutua wa chama cha Agano alitaja chama chake kama ambacho kitaleta mabadiliko humu nchini.
Wewe binafsi umewahi vuta bangi?
Sijawahi na sitawahi.
Na hujawahi na hautawahi?
Sijawahi na sitawahi. Lakini ningependa Zubeida usikize hapa. Ehe.
Kidogo niulize swali kisha utanijibu, na nitakupa dakika 2 kuweza kueleza.
Yes.
Hujawahi kuvuta bangi na hautawahi kuvuta bangi.
Ile tutavuta ni ya ku purify. Ehe.
Mbona mruhusu vijana na mbona mhubiri kitu ambacho wewe binafsi haukiamini?
Yes.
Mbona uhubiri mvinyo ilhali wewe unakunywa maji?
Haya, tulia Zubeida usikie mambo. Now, Kenyans, like I said, we are here to open up your vision to the future. There are two species of marijuana, or their cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient. That is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ni CBD or cannabis. That one gives you industrial hemp. So when you go, hata venye professor anasema itapandwa kwa expressway, and you pick a leaf and chew, it's only going to give a detox, let me tell you. And sahi watu wako na simu zao. Can you Google hemp seed sales in Kenya? Those products are in sale because zinakwambia, zinakupatia immunity, zinakupatia sijui omega 3, unaona, it boosts your immunity. Those products are on sale and they do not have the psychoactive ingredient yenye inafanya watu wanakuwa wana lose focus. That is the bangi we are advocating for. And industrial hemp is used in 9 sectors, namely textile, construction, magari, makeup. Unaona hii makeup tumejipaka. The options, food and beverage, the options are many. So we are not here. And let me tell you Kenyans, consumption ama kuvuta ni kitu kidogo sana.
Na Ruth, unamwamini?
Simwamini. Ya kwanza amesema ni ya kupurify.
Read the book.
I don't know what we are purifying with bhang. I don't know what part we are purifying. Kwa hivyo ningetaka aweze kutuelezea kama ni damu tunaosha, kwa sababu kama ina purify na ni dawa, si tuapishwe 10th alafu 11th hospitali zifungwe kwa sababu ni dawa.
I'll explain.
Let us hear, how does it purify?
Ruth.
I would wish to know.
Nimjibu Ruth, purifying si ati detox, kuna difference. Nimesema purify si detox. Kwa hivyo una need dawa ndio. And most medicine is made out of marijuana. Those medicine for epilepsy, cerebral palsy, pains, easy pains, watu wanakuanga chronic pains. So medicine inatengenezwa from marijuana. So already you're consuming. But